Haya bwana. Mambo vipi?
Ehe, bwana mkubwa. Asalamu alaykum mkuu.
Wa alaikum salaam, nakuaje?
Salama kwema.
Kwema, mambo nasemaje?
Tunamshukuru Mungu. Kwa jina anaitwa nani mkubwa?
Ah bwana, kwa jina naitwa Asumani Mdubo bwana, au Yanga.
Nacheka
Bwana Asumani Yanga.
Young African.
Umeona? Nimekuja kuangalia game la nani hapa la Dar es Salaam Yanga Afrika na Marumo Gallants hapa South Africa hapa Marumo.
Sasa. Sasa hii game unaionaje kwa siku ya leo? Ya kesho?
Hii game hii bwana ya kesho, uwezekano wa kushinda Yanga atakuwepo na uwezekano wa kwenda fainali itakuwepo.
tuna mpango kwenda kuwaangalia Yanga. Sasa tunaye mkurugenzi mheshimiwa mkurugenzi wa Yanga
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi hapa kuna mkakati mmoja tu wa kutoka na ushindi.
ndani ya South Africa.
Sasa.
Mimi nimetoka Cape Town huko kuja kuifuatilia hii timu.
Umetoka Cape Town sehemu gani mkubwa?
Cape Town, Cape Town, Cape Town Worcester.
Usta.
Yeah.
Okay, sasa.
Kutoka huko nimesafiri kutoka huko mpaka hapa kuja
Eh.
Tumesafiri kuja kuangalia game ya Yanga.
kuangalia game hii.
Kwa hiyo
Sasa sasa.
Umeona bwana?
inaendelea, lazima tuwaone Yanga wanafanya nini.
Kwa hiyo yani kesho wabongo wote watakuwa uwanjani.
Unala zaidi.
Eh.
Kuna watu kutoka Cape Town, kuna watu kutoka Worcester, kuna watu kutoka Johannesburg, kuna watu kutoka Pretoria,
Hayo mafua vipi na kila siku mafua?
Sasa.
kuna watu wametoka sehemu zote nyingi nyingi tu, yani kwamba ni waje kuangalia game ya kesho.
Sasa.
Yaani game ya kesho watu wana uhakika kwamba watashinda.
Kwa hiyo kama sisi wa mashabiki wa Yanga tuna matumaini Yanga anaweza kashinda kwa goli ngapi kwa uwanja wa kesho?
Sielewi goli lakini watashinda. Kushinda ni kushinda, tunataka magoli moja, umeshinda.
Oh.
Unafuzu kuingia nusu nani, unafuzu kuingia fainali.
Mafua
Kwa hiyo jambo hili limeweka historia kubwa sana kwa timu yetu ya klabu ya Yanga kwa Tanzania na
Sasa.
Usione nipo na mkurugenzi wa Yanga hapa.
michuano hii hapa. Yeah.
Sasa
Yanga wakimaliza kucheza nafikiri wataomba lift kurudi kidogo.
Kwa hiyo hapa watu wote tunatakiwa tuende zetu uwanjani kesho saa
Tutaona timu ya taifa ya Yanga.
ili kwa support
12. Saa 12 kitu kinaanza pale. Mtanange unaanza saa 12.
unawaambia vipi mashabiki wenzio ambao wapo nje na South Africa ambao hawajaja kuisupport timu yao?
Wale bwana waliokopo nje na South Africa wale natakiwa waombe dua tu. Yaani hapa tena hakuna cha kuangalia sijui utiu Simba na Yanga, hapa ni kuomba dua tu chama letu la Tanzania lipate ushindi na kufuzu kuingia fainali.
Ndio umekasirika hata nywele kusuka utaki.
Oh, sasa.
Basi
Kwa hiyo mbele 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 inasemaje kauli mbiu yenu daima mbele mnyumba nyuma?
hela hamna, lakini
Daima mbele nyuma mwiko, hiyo ndo kauli yetu ya kishujaa.
Oh, okay, mwananchi we.
Yeah.
Basi sawa.
Sisi tunashukuru Mungu bwana, tunataka yani nataka nilete tu ujumbe mzuri kutoka kwa mashabiki na Watanzania wa South Africa wajitokeze pale uwanjani ili mradi wakaisapoti timu.
Ah.
Wewe piga mwanangu, usiogope nini?
Lakini wananchi si kama wote huko lakini.
Oh, yaani mwanangu hapa yeye nakwambia watu wana migari kama yote yani.
Yanga tokea vibaya. Babu Yanga damu yani.
Mibaki nini namna gani?
Wote beki nzima tunaye.
Mbona t-shirt naona moja hapo kweli, wananchi wapo kweli huko?
Wananchi wasiwepo na ndio hapo tunaongea nao hapo kibao nakwambia.
Wenye pasipoti wote wananchi.
Uhakika wa ushindi upoje?
Ah?
Uhakika wa ushindi upoje?
Unasemaje?
Nasema uhakika wa Yanga kushinda upo huko?
Sikusikii vizuri kwanza hapa.
Nasema kwa hii mechi ya marudiano Yanga inaweza ikashinda huko?
Unapigwa kujibu.
Ah, Yanga anashinda mwanangu, wana 100% kwa sababu wale pale watu wale hawapo, hawana mashabiki.
Eh.
Simba atakazikienda sasa kabla za chifu akiziona mwenyewe ajue kabisa kweli tu.
Tupo mwanangu.
Hapo lina ramani ya Afrika.
Kwa hiyo unasema Marumo hawana washabiki wengi.
Haya.
Marumo hawana mashabiki wengi bwana.
Jomba la tumbo lina ramani ya Afrika.
Kuna tetesi sijui nilikuwa nasikia wanasema kwamba sijui wanaenda kuchezea uwanja ambao Watanzania wapo wachache. Hiyo ni kweli?
Kwa sababu bwana yes kabisa hii hapa unataka.
Yanga
Marumo kuingia bure. Kuingia bure mwanangu, kiingilio bure.
hata wewe Simba twende.
Hata wewe Simba twende. Basi wananchi.
Wewe
Wametangaza kuna kiingilio.
jomba.
Ah, wametangaza kiingilio bure.
Lakini hiyo inaweza ikawasaidia washinde kweli?
Ah, hamna, wale pale watu wenyewe sio wengi bwana, wana washabiki wengi wale.
Kwa nini sasa wametangaza iwe kiingilio bure?
Sasa si ndio imradi ndio wage support yenyewe kwa support yenyewe, yaani wataonekana watu washabiki wa Yanga wengi kuliko hata wa Marumo.
Ah, kuna uwezekano washabiki wa Yanga kuonekana wengi kuliko wao.
Naona kuna watu wanatoka Pretoria, kuna watu wanatoka Johannesburg, kuna watu mimi nimetoka zangu Cape Town.
Eh.
Yaani siku mzima nimemaliza jana katika safari yangu.
Umeenda kuiangalia Yanga?
Nakupigia tena simu, ngoja kwanza.
Ah, poa.
Yamefunga.
Yes, ni kama ulivyoweza kumsikia, huyo ni mmoja ya washabiki, wanachama ama wapenzi wa klabu ya Yanga ambao wanapatikana kwenye jiji la Madiba, naweza nikasema hivyo, ama Bondeni, wengi hupenda kuita hivyo, ama kwa jina halali kabisa South Africa. Yeye amesafiri umbali mrefu kabisa kuelekea kwenye mji muhimu, moja ya mji ambao umenoga kwelikweli wa South Africa, Johannesburg, na mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao wameungana na wenzake wa Tanzania hao kwa ajili ya kwenda kushuhudia, kuwa ni miongoni mwa watu ambao wapo kwenye historia ya kuweza kuitazama ama kuiona timu yao inaweza kupiga hatua zaidi ya kutoka pale kwenye nusu fainali kuelekea fainali. Kama ulivyoweza kumsikia ametaja jina lake mwanzoni kabisa alianza kutaja jina lake na akasema kipi ambacho kimemfanya awe hapo kwa muda huu. Hilo ni jiji la Johannesburg, moja mji ambao umekucha kwelikweli, kama unavyoweza kuonekana hapa kuna stendi ya mwendokasi, kwa pembeni kuna maduka, alafu watu wamevalia makoti makubwa makubwa, ni dalili ya kuonesha kwamba kuna baridi. Huyo ni mwananchi amevalia jezi yenye rangi ya kijani na njano, kifuani imeandikwa Sport Pesa. Popote unapoiona rangi hiyo njano na kijani, hupaswi kujiuliza ni timu gani. Huyo ni mwananchi ama naweza nikasema ni mwanachama ama shabiki wa klabu ya Yanga ambaye anapatikana kwenye jiji la South Africa, na ni miongoni mwa watu ambao wanakwenda kuandika historia kuwa ni watu moja ya watu ambao wanakwenda kuitazama timu yake inapiga hatua, inaweza kuingia fainali dhidi ya Marumo Gallants. Tufahamu mchezo wa kwanza Yanga ameweza kucheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa, mchezo ambao Yanga aliweza kupata ushindi wa magoli 2-0, kwa maana kwamba Yanga alishinda 2, Marumo Gallants waliweza kutoka bila, hawajaweza kupata chochote. Yanga anakwenda ugenini wakiwa na msingi wa magoli 2. Kipi ambacho kitakwenda kutokea? Je, Yanga anaweza ikaweza kwenda kuendeleza ubabe wake na kuweza kupata ushindi kwa mara nyingine, ama inaweza kwenda kusuruhu ama inakwenda kupigwa? Mathalani ikitokea Yanga ikasuruhu ama ikapata sare ya goli lolote, kwa maana kwamba ikitoka 1-1, ikitoka 2-2, Yanga inasonga mbele kuelekea kwenye fainali. Ila Yanga ikifungwa goli zaidi ya 3, kwa maana kwamba ikifungwa goli 1 Yanga inasonga, ikifungwa goli 2 Yanga inaweza ikapigwa matuta, lakini ikifungwa goli 3 kwa maana kwamba Yanga itakuwa imeiaga mashindano. Wananchi wao wanaamini wanayo nafasi ya kuweza kusonga zaidi, ya kuhakikisha kwamba wanaweza kutengeneza historia ya kuwa ndo timu pekee kutoka kwenye nchi za Afrika ya Mashariki na Kati kuweza kufunga fainali ama kuweza kuchukua kombe la shirikisho la Afrika. Tumeweza kusikia mengi ambayo kiongozi huyu ameyazungumza, lakini kubwa zaidi, endelea kusalia kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Thanks for